Simama. Asante. Tusimame, tusimame kama bado uko na uhai, tutingike kidogo. Kwa tenti huko wa Kristo, familia wote tusimame, tukaribishe neno. Hata kama hujui kuimba unatingika kidogo. Basi. Oh. Amen, amen, amen. Fungua moyo wako sasa.
Takusomea
Amen.
Ni kweli kabisa, kila mtu anakaza. Mwendo ili mimi nikawaone waliotangulia. Amen. Oh, ni kweli kabisa. Hata mimi nakaza mwendo ili nifike siku moja. Haya.
Glory.
Amen. Amen.
Glory.
Amina.
Glory.
Glory.
Glory. Thank you. Have you finished? Asante. Glory. Glory.
Amen. Amina.
Hallelujah. Glory.
4, 5, 6. Wazi kuhusu wateule yetu, tena itarudishwa kwa baba zetu wale mitume.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana wetu asifiwe sana. Nataka niseme asanteni sana. Tuliombea mkutano huu, tuliombea sherehe ya Naomi.
na Mungu ameifanya imekuwa sherehe kama mtu mwingine yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pengine hata mwisho ya hii, pengine sherehe ya Naomi iwe nzuri, iwe na baraka kuliko sherehe zingine ambazo zinahudhuriwa na wakubwa. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo kabla sijaenda mbali, ni mzuri mnijue. Mimi naitwa Mchungaji Steven CHEMASUET. Esena ameurukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnaona nimeongea Kibukusu kidogo. Mimi mama yangu ni Mbukusu kutoka kwa ukoo ya Baara. Sijui kama wako hapa. Ukoo ya Baara si wako? Basi huyu ni mtoto ya msichana. Kwa hivyo si nikiwa hapa niko nyumbani. Si niko nyumbani. Mtoto ya msichana si ya nyumbani. Mimi ukoo mama yangu natoka kwa ukoo ya Baara. Huyu mzee Elijah ambaye alikuwa ananunua sunflower alilala ni mjomba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nimekuja kwa wajomba nizungumze na hawa. Napenda Naomi sana sababu Naomi amefanya nimekuja Misri. Unajua mimi tangu nikuja juzi tumekuwa hapa mfululizo, na nilitaka kujua jina Misri inatoka wapi, kwa sababu hiyo sio jina ya Wabukusu. Ikanisumbua sana. Hata jana tulipokaribisha mjuzi, nafikiri jana, nikasema ninataka nijue maana ya Misri ni nini, lakini nashukuru Mungu asubuhi hii nimejua. Iko wenye wanaishi hapa hata wajui maana ya Misri. Umenunua plot na hujui Misri ilitokaje. Hiyo sio jina ya Wabukusu, ama ni jina ya Wabukusu? Lakini nashukuru mzee wetu mkongwe ambaye alikuwa hapa ameniambia ya kwamba jina Misri ilitokana na wazee wetu walioenda vita kule Misri, ile vita ya kwanza ya dunia. Sasa vita ilipochacha, vita ikakwisha, wao wakafaulu kufanyaje? Kurudi nyumbani wakiwa wazima. Kwa hivyo wakasema kama vile tu wana wa Israeli walitoka Misri wakaenda Kanani, ni ile tu kwa sababu hawakuwa wamejua mambo ya Mungu vizuri. Hapa ingeitwa Kanani kwa sababu walienda Misri na wakafaulu kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na walikuwa wachache, wazee wachache walirudi wakasema tuweke jina ya Misri hapa. Walikosea tu, wangeweka Kana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jina Misri, mimi nilikuwa nawaza ama pengine hii jina, pengine kuna mambo mbaya yanatendeka hapa, kwa sababu watu waliimba sana, kina Miriam waliimba sana walipovuka bahari ya Shamu, wakasema Misri kwa he. Simesikia hiyo wimbo inaimba? Unajua watu wangeimba hivyo, wengine wakasema wanatucheka ama hapana. Kumbe wazee hao hawakuelewa jina ambao wangeitia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua majina yana maroho. Kule Misri watu walikuwa waabudu Mungu. Ukiita mtoto yako jina yoyote, ukiita mtoto yako useme Simba, ataua mtu hivi karibuni. Jina ina maneno. Kuna jina kama Diana, jina ambayo si ya Kikristo. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ameoleka na wafalme kule Uingereza, akawacha bwana yake na kwenda kuoleka na Mwarabu fulani, akakufa na huyo Mwarabu kwa gari. Saa hiyo wewe unachukua hiyo jina unaweka msichana yako, si atakuwa malaya? Angalia majina ambayo wanaweka watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msichana wangu mdogo nilizaa, tulikuwa kijana, msichana wangu ya kwanza hata hapa tulipofurahia msichana wangu ya kwanza kutoka kwa tumbo kwa mwili wangu, mama yake akasema tuweke jina Prestige. Tulipookoka tukasema hapana, tutabadilisha hiyo jina Prestige. Wewe unafikiri mtoto atabaki? Si ataenda akibreak tu akienda hivi. Kwa hiyo majina ni hatari. Bwana wetu asifiwe sana. Ita mtoto yako jina mzuri. Pia inasemekana hivyo wakati mama anazaa. Kwa hiyo uchungu, chochote atasema kuhusu hiyo mtoto, hiyo mtoto atakuwa hivi. Sijui mnajua hiyo. Akisema tu akitamka hii mtoto mbwa, atakuwa mbwa.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, wana matanga wote nasema karibu. Mama yangu Lois, wewe ni msichana yangu, ndugu yako ni rafiki yangu, na mimi nimekuwa kama Mtamulani saa zingine, kwa sababu mimi ndio pasta wa Tamulani na nitakaa na hawa, na hata ukitaka kujiunga na sisi ni sawa. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi huongoza matanga bure bila malipo. Wacha niseme vile nilivyo, si lazima watu wajue mimi. Kama huna kanisa nitakupa namba yangu, sababu mimi sijali maiti, maiti imekwisha. Wenye mimi nataka ni hawa. Sasa nikipata nafasi ya kuongelea za hawa, si ni ya maana? Bwana yetu asifiwe sana. Mimi nazika bila shilingi hata moja. Hata hiyo pesa yote inaenda kwa shughuli ya mama, siwezi enda na hata shilingi moja, kwa sababu hakuna mahali maandiko iliniruhusu niende na pesa yoyote. Yesu alimwambia hao mitume, nendeni, nimewatuma, mtu asibebe hata nguo ya kubadilisha. Na akasema nimewapa bure, peaneni nini? Injili ni kitu ya kupeana bure, lakini nashangaa siku hizi inauzwa. Hiyo ndio kwa sababu mimi nimekuja kwa wajomba yangu na sitaki wajomba yangu wadanganywe. Wakati ya kudanganywa Wabukusu imekwisha. Si wabunge walikuwa wanatuambia nitaweka barabara hiyo mara, nitaweka hiyo nini, siku tunamchagua afanye hivyo. Tunataka mbunge ambayo akisema atafanya kitu anafanya, ili baada ya mwaka 5 tufanyaje? Bwana wetu asifiwe sana. Wana matanga wote na waheshimu, kwa sababu mmekuja kuheshimu msichana wetu. Tulikuwa na hali ngumu, lakini niliambia, mnakumbuka hiyo mahubiri ya jioni, nilisema sote tukue kama nani? Daudi. Hakuona ukubwa wa Goliati, aliona tu Mungu yangu atanisaidia, nitaangusha huyu mtu, na tumemwangusha. Harusi ya msichana wetu imeenda vizuri. Bwana yetu asifiwe sana. Na kama itaenda vizuri sana, kama kuna mtu mmoja hapa ataokoka. Unajua Biblia ni msitu, watu wengi wanaingia ndani na wanapotea. Unakumbuka Petro alikuwa ameokoka alipokuwa anafuata Yesu kwa mwaka 3.5, na Yesu anamwambia Petro, siku utakapoongoka ulinde ndugu yako. Kuongoka, kuna kuokoka. Kuokoka ni kwenda kanisani na kurukaruka huko, bado mambo. Wakati unazaliwa upya mara ya pili, kama roho ya ulevi inatoka, kama roho ya usharati. Unajua sasa, unajua usharati ni nini? Roho mbaya. Mtu akiona kila mwanamke mate inatoka kwa mdomo, eh? Kwa sababu hajaokoka, sio kuokoka, hajaongoka. Yaani Kristo hajafanyaje? Hajazaliwa ndani yake. Mwanaume anaona mwanamke mate. Sisi nafundisha hivi, ukiona mwanamke amevaa vibaya, ambaye kwa rika wanawake karibu wote wanavaa vibaya. Mimi nasema mimi sijakuja kucheza, mimi nimesema Wabukusu wetu wasifanyaje? Wasidanganywe tena. Mambo yanaendelea. Watu wanaenda kanisani na mavazi ambayo inakunja mwili. Unafikiri mwanaume timamu mwili yake hawezi kutamani? Na Yesu alisema nini? Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amelala naye tayari.
Amen.
Sasa wewe utajiita Mkristo na unavaa nguo ya kubana hivyo. Mimi nasema wewe sio Mkristo. Kama wewe ni Mkristo, enda vaa vizuri. Enda soma Timotheo 2 ngapi? Timotheo kwanza 2 ngapi? Nasema wanawake wavae mavazi ya kuficha nini? Uchi. Kwa sababu gani wavae mavazi ya kuficha uchi? Mwili wa mwanamke iliundwa kwa namna ya kutamanika. Mwanaume akiona akili yake inakwisha. Mambo ya Chwele, mambo ya Nairobi tusilete misri. Chwele imetupotezea watu sana. Si kuna watu wanauza mashamba hapa na kumalizia Chwele. Mtu anawacha mke wake hapa anaenda danganywa na mwanamke fulani Chwele. Lazima tuseme mambo ya Chwele. Bwana asifiwe sana.
Mimi ni mhubiri wa Injili, siogopi, nasema kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa hapa nimesikia lazima utoange pesa. Kuna watu, Mungu sio mtu wa kuchezea, ati yeye aendi kanisani, yeye kazi yake kutoa sadaka. Hutapokelewa na Mungu, utapokelewa na hiyo kanisa. Mungu hataki, kwani Mungu ni rika yako ya kuchezea hivyo? Ati kwa sababu una pesa unawapeleka tu kwa kanisa ili siku utakufa watanizika, utaenda kuzimu.
Kweli. Amen.
Lazima uende mwenyewe mbele za Mungu na kusema Mungu unirehemu. Na mtu ambayo hakuji kanisani, nyinyi wachungaji ambao mko hapa, hakuna mambo ya kutoa pesa. Mpatie siku, kama hawezi kurekebisha atupiwe shetani, akae nje. Sasa utamweka hapo, damu ya Yesu endelee kufunika, na yeye sio mwamini. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ya pesa hakuna. Mungu anataka akuoe aishi na wewe, hataki mambo ya pesa yako. Yeye ni tajiri. Mungu hajawahi kukosa pesa. Unakumbuka siku moja aliitishwa pesa ya kodi, akaambia Petro, enda mtoe samaki, na ile samaki ya kwanza ambayo mtatoa mpasue ndani, mtatoa nini? Pesa. Na ulipie nini? Mungu sio maskini ya kutaka pesa yako wewe tajiri. Enda kanisani na umuogope Mungu.
Amina. Amen.
Nasikia hiyo maneno ati sisi tunakaa kabisa. Mimi natoanga, mimi natoanga. Hakuna mahali Biblia inasema toa pesa. Biblia inasema muamini Yesu Kristo. Mimi sitaki Wabukusu wadanganywe tena jamani. Hata sisi watoto ya wasichana tumesoma. Hii Biblia ndio kitabu cha Mungu. Wacha niwaambie. Hii ndio kitabu cha Mungu. Hakuna kitabu kingine. Hizo zingine zote ziko zinaenda kupotea. Hii ndio kitabu ya nani? Ikaandikwa ndani na mshuhudie kila mtu asomaye unabii wa kitabu hiki. Mtu asiongeze hata neno moja wala asiondoe hata moja. Mimi nikiwaambia kwa saa hii wameondoa gari. Bila sio watu watashangaa kesho, wataambia mlima angukia mimi. Hakuna mlima itakataa kukuangukia. Utaongoja tu uende kiti cha hukumu. Wewe mwanamke ambaye ulikuwa unavaa mavazi ya kukaza mwili mpaka nyama yote inatoka nje, hakuna mahali unaenda. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu wanaume wangapi wamelala na wewe kiroho? Unajua sisi wanaume roho inastukanga. Ukiona nyama ya mwanamke si roho inasuka. Hakuna mtu anaweza kubali kusema mzuri, unanyamazia nini? Baba, si roho inasuka. Mpaka unauliza huyo mtu sina kuanga hivi. Sasa mnanyamaza nini? Bwana wetu asifiwe sana. Siku ya hukumu dada, wanaume mia ngapi watasimama nyuma yako? Na wewe ulikuwa mwaminifu kwa mume yako, au hujaendako nje, na Mungu atasema wewe toka, hao wote ambao wako nyuma yako ulizini nao. Sikuzini, nilikuwa mwaminifu kwa mume wangu. Akasema kwa jinsi ulivyokuwa unavaa wao wakakutamani. Nani alisema? Silikuwa ni Yesu. Akasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanyaje? Amezini tayari. Kwa hiyo mwanamke Mkristo atafanyaje? Mimi nawaambia nyinyi wa Kristo, watu wanasema si wa Kristo, lakini nyinyi sio wa Kristo. Siku ya hukumu Waislamu watasimama na nyinyi. Mwingine akasema unajua saa hii tuko kwa .com, tunajua nchi inaendelea, Waislamu wako Nairobi wanavaa vile imani yao inasema. Kwa nini sisi Wakristo hatuwezi kuvaa vile imani yetu inasema? Sisi tumekataa Mungu yetu. Waislamu wanapenda Mungu yao, lakini sisi tumekataa Mungu yetu. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi siongelee msichana wa Kenya, wewe vaa vile unataka. Kenya inasema my dress my but if you are a Christian, kama wewe ni Mkristo, mimi nina haki kama mhubiri wa Injili kukukemea. Kama wewe ni Mkristo ninakukemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani imekuja?
Kitu gani? Hata kwa sisi Wabukusu wajombo wetu hatukukuwa na hii maneno, lakini tumenyamazia mpaka inakuja. Wakati imefika, nataka niseme wajomba, wahoja. Watu wakitoka Nairobi wanatoka ng'ambo, wanatoka wapi? Hata sisi sasa tunaweza kusoma neno la Mungu. Wabukusu wanaweza kusoma na kujiamulia. Tuwezi kuamuliwa na watu. Bwana wetu asifiwe sana. Ati bora ukilipa pesa utaenda mbinguni. Hakuna mambo ya pesa kwenda mbinguni. Mungu sio maskini. Wewe enda kanisani na umkubali Kristo au mwokozi wa maisha yako, na ufate yote ambayo Yesu anasema ufate. Bwana wetu asifiwe sana. Hiyo nguo ndogo ndogo, nyinyi wa mama, mimi siogopi. Hata kama mtu anataka kupiga mimi mawe anipige. Kama wewe ni Mkristo, enda wapi?
Amen.
Kama wewe sio Mkristo, endelea.
Kweli.
Na usijaribu kusema Bwana asifiwe na umevaa nguo imepana mwili kama mnyama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siko kwa Bible. Zimeandikwa. Kwani mimi niko nasema maneno yangu? Zimeandikwa. Wanawake wa Kristo wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Maana yake kuficha nini? Kwa sababu mwanamke alipoumbwa, unajua watu wengi hawajui, mwanamke aliumbwa kwa ajili ya kudanganya. Wakati aliumbwa, waliumba kwanza Adam. Adam akakaa peke yake miaka mingi sana, mpaka Mungu akamhurumia akasema, wacha nimtengenezee nini? Kapenzi. Mwanamke anaitwa nini? Penzi, sio mkubwa ya mwanaume. Wabukusu walikuwa wanasema omukazi saorati saruomje ilikuwa hivyo. Na leo si wanatawala hivi vijana wetu. Iko nini hawa vijana hapa? Hii malongi nyembamba nyembamba hii. Msichana anatolea macho mpaka anatembea chini. Anaambia hii shamba tunauza, na anauza shamba ya baba yake. Haikukuwa hivyo. Kama ni mwanamke Mkristo, nataka nikwambie, Biblia inasema tii Mungu. That is the Bible. Kama unaendanga kanisa umechaguliwa kuwa mamali kama nini na utii bwana yako, CHEMASUET amesema leo wewe sio Mkristo na hakuna mahali unaenda. Hata kama mzee wako anachoma makaa, heshimu yeye, kwa sababu Mungu alimpa hiyo mamlaka. Wabukusu wenye hawakuwa wamesoma walijua mwanaume ndiyo kichwa. Zamani ilikuwa kwamba mtu kama hajazaa kijana, mama analia, mzee analia, nitapata watu mzuri wa nini? Mnafikiri Wabukusu walikuwa wajinga? Wabukusu hawakuwa wajinga. Wewe ndio umesoma ndio umekuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hiyo inachekesha kidogo, lakini mtu akisoma sana ndiye anakuwa mjinga. Sasa wewe unavaa longi, msichana wako anavaa longi, tumbo iko nje. Alafu kesho unapatikana umeshika msichana yako. Wewe pia ni mwanaume. Huyo mtoto mwili yake ikuwa uchi yote, nje yote, kweli huwezi ku hey. Bwana wetu asifiwe sana. Turudi kwa mila yetu ya zamani. Hata hii mambo ya Mungu, wacha niwaambie, mmesikia wimbo umepita hapa. Inasema imani yetu lazima irudi ifanane na imani ya nini? Ya mitume.
Amina.
Watu wengi walianzisha Wakristo, Ukristo si kina Petro. Hao ndio walianza Ukristo.
Kweli.
Wewe ni kusema wewe ni Bukusu na hujatahiriwa. Wabukusu watakuacha ukiwa hapa misri. Mwezi wa 8 utembee tembea hapa. Hata kama wewe ni kiongozi mkubwa ya Nairobi, utembea hapa misri. Mwezi wa 8 usijaribu. Kwa nini? Wanalinda utamaduni yao. Lakini mtu mjinga, mtu ambaye ni mjinga ni Mkristo. Halindi utamaduni yake. Amewachilia tu. Bwana wetu asifiwe sana. Mwanamke ameumbwa kwa sababu ya kudanganya. Kazi yake ndio yaliundwa hiyo. Ndio unaona wewe pata mwanaume mwenye akili timamu ameweka rangi kwa mdomo, utapata kweli? Lakini mwanamke anataka hata kwa tumbo anataka kutoboa. Kama inawezekana aweke kitu.
Kwa sababu aliumbwa hivyo, sio makosa yake, aliumbwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka Samsoni akakufa, si kwa sababu ya kudanganya? Ndio Biblia ikasema nyinyi wanawake wa Kristo, nyinyi sio wa kudanganya, nyinyi ni wasichana ya nani? Mungu. Kaeni hivi, tuna mila yetu ya Kikristo, kama vile Wabukusu wana mila yao. Huwezi kukaa kwa nchi ya Bukusu mpaka ufike lika hii mzee hujatahiriwa, utakuwa unakaa wapi? Watakuacha. Bwana wetu asifiwe sana. Lakini Wakristo, nataka niseme hivi kwa uchungu, kwa sababu najua kukuja kwa Bwana kumekaribia. Biblia ilisema nini? Utakapoona watu wanajenga, watu wanaoa, watu wanafanya nini, hiyo hali yote mjue ya kwamba kuja kwa Bwana kumefanyaje? Kumekaribia. Akasema mtakapoona utetezi wa vita katika mji mtakatifu Yerusalemu, inueni vichwa vyenu, macho yenu juu, kwa sababu ukombozi wenu umefanyaje? Umekaribia. Sasa hivi kama wewe ni msikizi wa redio, Jerusalem vita iko, Urusi vita iko, na huko ndio kalenda ya Mungu. Hapa Kenya hakuna kitu, hata tukiishi vizuri, huko ndio kalenda ya Mungu, mambo inaonekania huko. Vita imeanza na haitarudi nyuma. Kwa hivyo jamani, kila mmoja awache mambo yake. Hata mimi nataka niwache dini yangu, wewe pia uwache dini yako, tukue Wakristo. Mahali imefika, wenye wataenda mbinguni itabidi wawache makanisa yao. Kama hutawacha kanisa yako, hautaenda mbinguni. Mahali imefika sasa, turudi zote tukubaliane na kile Biblia inasema.
Amen.
Ukitaka kuwa watoto ya Mungu, hiyo tu ndio njia pekee yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kanisa lina tikiti ya kupeleka mtu mbinguni. Naweza kuambia historia vile wazungu walikuja Afrika wakagawana territories, nani hakujua? Wengine wakaenda Kikuyuni, wengine wakaenda huko, waligawana ni kama serikali. Lakini mambo ya Yesu ni tofauti. Mambo ya Yesu ni mengine.
Amen.
Si mnaona ninaanza kuongea, mwanamke ambaye havai vizuri, yeye sio Mkristo. Hawezi kuwa Mkristo. Na hakuna mahali unaenda unachoka kupeana pesa yako bure ungekula. Unachoka kwenda kanisani bure. Kama huwezi kutii neno la Mungu, haina maana hata kidogo. Kuna haja kudanganyana. Kuna watu wamekuja Chwele, anauza shamba ya baba yake, anakuja anajenga nyumba ya mabati, anaweka hivi nanda, alafu ndombolo inacheza, si watu wanaingia huko na wanasema haleluya, Mungu amenionyesha. Watu wanakuishia huko, kumbe hakuna Mungu. Lazima tuangalie mtumishi wa Mungu mwenye anakuhubiria, umjue vizuri, ni mtu ya Mungu ama hapana. Sababu Yesu alisema siku za mwisho kutatokezea Wakristo wa uongo na watadanganya. Siku hizi mnauziwa mafuta, iko mafuta ya kuuza. Soma hii Biblia, iko mahali nasema kuuza mafuta. Jamani, mbona mnapofuka, mnapata watu wajinga? Siwe soma Biblia, enda magotini, lilia Mungu, unifunulie mambo ya ukweli.
Amen.
Mafuta inauzwa. Kuna mwingine alimwambia mwingine, jamani, wache niwaambie jamani, mama ako na watoto 7 ya mtu, na mhubiri shupavu ya Kenya mzima anaambia atuachane na huyo mume, aende wapi? Nani ataoa huyo mama na watoto 8? Nani ataoa? Mpaka huyo mama akakuwa na hekima akamwambia, Pastor, nitapeleka wapi watoto ya mtu? Mambo yako dunia hii. Mwanamke fulani anachukua pesa 50,000 nampa pasta, anasema sema hiyo ndio huyu aende. Kwani wanafikiri mchezo iko hapo? Biashara iko mingi hapa. Bwana wetu asifiwe sana. Wahoja kama msidanganywe tena. Soma pia, pata nafasi ya kusoma Bible. Ukristo haikuanzishwa na dhehebu yoyote, ilianzishwa na mitume kina Petro. Si hivyo hivyo? Si hao ndio walianzisha?
Sasa wewe ili ujiite Mkristo lazima ufuate yote ambayo mababa zenu walifanyaje? Walisema. Kama wewe ni Mbukusu lazima ufuate mila yote ya nini? Na kama wewe ni Mkristo si lazima pia ufuate mila yote ya nini? Hii nguo ndogo ndogo ambayo mapasta wamenyamazia, ndio unasikia kesho anatangaza kwa redio ati pasta amekula, wanasema ati amekula nini? Kondoo. Alafu wanaaibisha sisi watumishi wa Mungu. Siku hizi hata tukienda mahali ukifunga tai usema Bwana asifiwe, mtu anakuona kama mkora, kwa sababu tuliwaachia wakora wengi wamejaa ndani.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Kama hii zile nyimbo tulikuwa tunaimba ya Pentekoste iko wapi siku hizi? Hakuna Mungu kama we, hakuna kama, hakuna Mungu kama, hakuna aliye. Hiyo wimbo hawezi kuingia kwa moyo wako. Na hii zingine hiyo itaingia kwa roho kweli? Hiyo inaingia kwa kiu kuloma sana hii. Hiyo inaingia wapi? Lakini ya kwa roho ndio sisi natafuta. Damu ya Yesu na damu ya Yesu na damu ya Yesu husafishwa kabisa. Mimi nilikuwa mdogo hivi wakati Pentekoste iliingia Kenya, nikaona vile hawa mama na wazee walikuwa naimba, na hii kutoka kwa akili yangu. Hata mlete yenu hii ya kisasa yote, lakini hii ya zamani itaniokoa, hii ya zamani itaponya, hii ya zamani itaondoa magonjwa.
Amina. Amen.
Juzi jamaa fulani akaniambia, mimi napenda kufuatilia watu. Ati wazee usipoweka chenye anataka kwa kanisa ati hawatarudi kanisani. Mimi nasema wacha waende. Hapa sio mambo ya hiyo. Hapa ni mambo tuko na shida nyingi, ugonjwa, kasa, nini. Tunaenda kanisani tunataka msaada. Sasa tukaenda kanisa moja siku moja, tukamaliza kuhubiri, kumaliza, nikaona wanaanza kusongesha matiketi, nikasema sina shida. Wakasongesha matiketi, kumbe wanataka kuweka rumba wapi? Ati watu hawaendi nyumbani kama hawajafurahi. Lakini poleni jamani, unajua wajomba yangu wa Bukusu, unajua watu ya rumba. Lakini sasa ukikuwa Mkristo weka rumba ka wajomba yangu ni watu ya rumba, nani ajui? Hata utapata mama hako nalia mtoto yake, lakini mabega anafanyaje? Sivyo hivi? Mama ako natoa machozi. Kuna mama alilia wakati mmoja ndugu yake alikufa. Mimi nataka kuona, mimi nilikuwa sijajua. Nikafikiri mama anafanya nini? Kuona pande hii machozi na mwagi. Lakini kama beka. Hapa hiyo kweli, hiyo ni sisi. Bwana yetu asifiwe sana. Tunapokuja kuwa Wakristo, kila mmoja anawacha mila ya, tunaingia katika mila ya neno la Mungu. Bwana yetu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama, hakuna Mungu kama, hakuna. Hata mlevi anaweza kuja kufanya hivi kweli, anasimama hivi anashindwa, lakini hiyo ingine si hapo anakuja. Mimi naambia nyinyi, Mungu hawezi kuja hapo. Mungu sio mtu wa kuchezewa. Mungu ni moto unaoku. Endeni mbadilishe hiyo manyimbo katika makanisa yenu. Wamama wako, nyinyi wasichana, msidharau hao wamama. Huwezi kukua, yeye alikuwa duniani mbele yako. Enda kaa naye muulize mambo ya maisha ni namna gani. Wacha kukuja umekunjiana longi na ukifikiri mama hajasoma. Huyu mama sio masomo, ana hekima. Aliwahi kuwa duniani kabla wewe. Ndio Biblia ikasema wanawake wazee wafundishe wanawake vijana nini? Watie akili kupenda waume zao.
Na kukaa nyumbani na kulea watoto wao. Sio maandiko inasema hivyo? Sasa wasichana leo wanaenda soma Nairobi, unakuja kusomea mama yako, hautafaulu, utakufa mapema. Unakuja kusomea baba yako, utakufa mapema. Biblia hivyo ilisema ukitaka kuishi maisha marefu dunia hii, heshimu baba yako na nani?
Amina.
Ni neno la Mungu, hakuna vile utatupa kando. Unaweza pata mtu ni pasta na anadharau mama yake na baba yake, anaenda wapi? Ni neno la Mungu. Nyinyi wasichana wetu wa Bukusu, heshimuni waume zenu. Mababu zetu wa Bukusu walisema hivyo. Biblia pia inasema hivyo. Mwanaume ni kichwa. Nyinyi wa mama mnafikiri tunajitakia kukua kichwa? Hapana, ni Mungu alisema. Wakati ule, wakati walikudanganya, si wewe ulikubali. Mungu aliuliza Hawa, uko wapi? Umefanya nini? Hawa alisema nini? Akasema nyoka amefanyaje? Lakini Adamu hakudanganywa. Adamu alijua tu kile anafanya. Kwa sababu mwanamke alisema sasa ukiniwacha mtakufa. Akasema sasa wacha niwache baba tu nifuatane na bibi. Ndio unaona tunakufa hivi, hatungekuwa tunakufa hivi. Hii kifo imetokana na kukataa neno moja la nani? Juzi nilikuwa naambia watu, tunaambiwanga ya kwamba ati shetani alimpa Hawa matunda. Si wanasemanga hivi? Akakula ikabaki hapa. Ndio unaona wanaume na wanaume siku hizi hawana hii nini. Zamani kulikuwa na wanaume iko na hii kitu kabisa, sijui ilikuwa chakula ama ilikuwa nini. Wanaume siku hizi hii kitu iko na kwisha. Sijui kwa sababu hawawiki kwa maboma yao, wametawaliwa na wamama mpaka wamekwisha. Sasa hii kitu hakuna. Hata hivi karibuni ndevu iko naenda kupotea. Kwa sababu sasa ndevu ya nini na wewe sio mwanaume? Mama anakusomea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe sio mwanaume. Wanaume sio sisi tunajitakia, Mungu ndiye alitupa. Kwa sababu sisi ndio mtoto ya Mungu kweli kweli. Mungu akaambia mwanamke, kwa sababu umefanya jambo hili utazaa kwa uchungu. Si mpaka leo bado wanazaa kwa uchungu. Hata kama umeokoka, iko ile mwenye azai na uchungu. Si yote nazaa na uchungu. Kumaanisha kile Mungu alisema ni ukweli. Akaongezea jambo lingine akasema, na tamaa yako itakuwa kwa mwanaume. Akili ya mwanamke yote, hata kama hapo, hata kama ni president, akili yake iko kwa nani? Kwa sababu nani alisema? Mungu alisema. Alafu ya tatu ambayo wanawake wengi hawataki kusema, na hata wanaume siku hizi hawataki kusema. Mimi najaribu kutetea wanaume wengine, hao ndio wameshikana na hao wamama, wanarudi kukua kinyume chao. Biblia inasema na wewe mwanamke utatawali balakuruka. Inasema kwa Kibukusu. Nani ndiye anasema? Si ni Mungu ndiye anasema. Kuanzia leo utazaa kwa uchungu, tamaa yako itakuwa kwa mume wako, naye atafanyaje? Sasa kwa sisi Wabukusu tuko sawa na mwanamke kweli? Nyi wache mambo ya wazungu, wachini mambo, sisi ni Wabukusu. Bwana wetu asifiwe sana. Mwanaume na mwanamke ni sawa kweli? Lakini mnasikia nini inasema nje? Lazima wawe sawa. Mungu anasema hawa sio sawa. Kwa hivyo nani ndio yako nasema hiyo? Si ni shetani? Wewe kama ni msichana wa Mungu ambaye unataka Mungu akulinde dunia hii, akuepushe na magonjwa ambayo yanakuja, yanavamia kila boma, kansa nini iko inakuja, na wale watakao faulu ni wale wametii neno la Mungu. Bwana wetu asifiwe sana. Wadada, tiini waume zenu. Kama kuna jambo uliza mume wako. Ukifikiria bado mimi nasema kuhusu mwanamke na mwanaume, shida hiyo imekuja kwa makanisa. Mume wa kanisa si ni Biblia? Hii ni neno la Mungu. Hii ndio naita mume ya kanisa. Sasa kama hufati vile maandiko inasema, si umekataa maneno ya mume wako. Hii bangeli. Hebu soma ndugu yangu, kwa sababu nisiende bila kusoma. Soma Wakorintho. Hii bangeli hairuhusu mwanamke kuwa mhubiri.
Acha kuleta masomo kwa neno la Mungu. Hii ni neno la Mungu. Masomo yako wewe fanya. Hii Biblia inasema mwanamke na anyamaze katika kanisa. Hawana ruhusa ya kunena. Wabukusu pia wanasema hivyo, ya kwamba mahali wanaume wamekaa, mwanamke asifanyaje? Mimi nimekaa na wajomba yangu. Sema kama sio Mbukusu, kama ni mnyama mwingine sawa sawa, lakini sisi Wabukusu, mtu amesimama kisu kamkula mchana na wewe utakulwa na kisu. Nani ndio tumbo? Kisu ililia king. Wewe ulikuwa wapi? Sasa hii unaonesha kidole mume wako, unaonesha kidole, unataka kumaliza, lakini nataka nikwambie wewe sio Mkristo. Sio Mkristo, wewe ni mnyama. Bwana wetu asifiwe sana. Evangelii inasema wanawake wanyamaze wapi? Na nani huyo aliruhusu wanawake kupiga piga kelele kanisani? Ni elimu. Asante dada yangu, ni elimu. Lakini Wabukusu walijua, Biblia ilijua. Nilipata mama moja Bungoma anahubiri, mpaka nikaonea huruma ndugu yangu. Mama anarukaruka matiti na angushe, nataka matiti na kongana. Hii mama anaumia jamani. Si angewacheni wanaume hii maneno. Sisi tuna nguvu ya kuongea hata masaa matano. Mama anajaribu kukaa sana, naambia hiyo kazi mama sio yako. Bwana wetu asifiwe sana. Unaweza kusoma ndugu yangu?
Amen.
34
Wakorintho wa kwanza 34 Kuanzia aya ya 32 Inasema, na roho ya nabii utii manabii.
inasemaje? Inasemaje? Roho ya nabii utii manabii.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali Mungu wa amani.
Mungu sio Mungu wa machafuko, Haleluya.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Yes.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Nani anasema?
Maana hawana ruhusa kunena, bali kutii, kama ilivyo inenavyo Torati nayo.
Hawana ruhusa, watii, hata Agano la Kale nayo.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao kule nyumbani mwao.
Aulize bwana yake wenyewe nyumbani.
Maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Sasa mimi ndio nasema.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwajia ninyi peke yenu?
Hey. Ehe.
Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa kiroho rohoni, na ayatambue haya niwaambiayo, niwaandikiayo, ya kwamba ni maneno maagizo ya Bwana.
Oh. Wa kirohoni atambue ya kwamba ya Bwana.
Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga.
No wenye kuwa musilu. Kama unataka kuwa mjinga, kuwa mjinga. Nono watakufanyia nini? Bwana wetu asifiwe sana. Hiyo ni maneno yangu kweli? Ama leta bangeli yako tutasoma, inasema hivyo. Wabukusu wanasema hivyo. Bwana wetu asifiwe sana. Kitu gani imekuja jamani? Kitu gani imekuja? Kitu gani imekuja? Na Yesu anakaribia kushuka na atatupata tuko tayari. Ni neno la Mungu ndio itatufanya tuwe tayari. Tukubali neno la Mungu. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, mimi nataka nifupishe. Nimeongelea mavazi. Kama wewe ni Mkristo, dada yangu, wacha nguo ya kukushika. Mwanaume akiona tu nyama yako, akili yake inaisha. Hiyo hakuna kudanganyana. Hawa wanaume wako hivyo, na hawa wanawake wanajua kile wanafanya. Unafikiri hajui? Wakati amekaza nyama hiyo, yeye hajui? Anajua kile anafanya. Na wanaume pia wanajua, wananyamazia, wanasema mimi napenda wafanyeje hivi, mimi na meza mate. Na meza mate tu. Nakula na maji. Bwana wetu asifiwe sana. Unajua hiyo maneno inaweza onekana ni upuzi, lakini siku ya mwisho mtakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mai ewe saidia hiyo watoto.
Wanafikiri wanajua, lakini nyinyi mliona Pentecost ya zamani vile ilikuja. Walikuwa wanaingia hapa, wanaingia kwa nyumba, wanaimba, wakimaliza wanaenda zao. Wengi wanasema semulinde kwa chai. Wakikunywa chai wanaenda zao. Walikuwa wanaitisha pesa. Leo hii bali uli muzitafuta. Mimi nimewaambia, mimi nazika mwenye hakuna kwa kitabu, mimi nazika, mtachukua namba yangu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kusikia mingi, kama una hiyo simu kubwa, mimi niko kwa YouTube, ukitafuta Pastor Stephen CHEMASUET utasikia maneno mingi ambayo hujawahi kusikia. Pastor yako hajakuambia yako, utapata huko. Iko mambo tunasema mengi kwa sababu kuna siri Yesu amepeana. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Hiyo ni maneno yangu kweli. Mkitaka roho ya Mungu ishuke, si nimewaambia muimbe nyimbo za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe sana. Tuimbe nyimbo za nini? Za kiroho, ili roho ya Mungu ifanyaje? Ishuke.
Amen.
Urembo wako utaisha, uzuri wako utaisha, amen, utaisha, lakini neno, neno, uhakika neno, oh, ya ulimwengu yatapita, lakini neno. Nilikuwa nikiona Wapentekoste wakiimba hivyo na machozi ingekudondoka na ungetamani kwenda pale, na ukifika pale matatizo yako yanaisha, kwa sababu Mungu kama mahali pale, Mungu hupenda mahali patulivu. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hiyo sijakataa manyimbo zenu hizo zingine, mnaweza imba siku ya harusi, siko hivyo? Si harusi si mambo ya hapo. Omwana uli omwana uli umseza wewe msifanye niongee Kigisu, mimi natembea mpaka kwa Wagisu. Bwana wetu asifiwe sana. Lakini ikifika mambo ya ibada, nyimbo zipimwe. Kama wimbo si ya kiroho, hatutataka ndani ya kanisa la Mungu, inaleta uchafu. Mimi nasema sababu juzi unasikia mama mwenye anakatika, hao wahubiri wakora wako wanachapa rumba, wanachapa rumba. Kuna mama anakatika vizuri, wataambia wewe mama, sasa wewe utabaki, wewe utakuwa mama kanisa. Kumbe kwa sababu ya rumba. Kwani mwanaume sio ndio kazi ya mwanaume? Kama hajaokoka sio ndio akili yake. Hatuwezi kuficha. Ndio mimi nafundisha, kama wewe ni Mkristo, ukiona mwanamke anatembea uchi, rudisha macho yako haraka na kusema Mungu saidia mimi, kwa sababu wengi wanaanguka kwa njia hiyo. Bwana wetu asifiwe sana. Jamani, kwa sababu ya masaa nataka niwaache. Bwana wetu asifiwe sana. Nawaacha na jambo hili. Yesu anakaribia kuja na lazima tujitayarishe. Tunajitayarisha namna gani? Tunasoma mila ya Kristo. Soma, kuwa na bidii ya kusoma na ujue vile pasta anafundisha, hivyo ndivyo ilivyo. Na ninawahakikishia kama hautakuwa sawa na mitume zao, kama imani yako haitashikamana na ya mitume, kwa sababu wao ndio waliwachiwa kanisa, hawakuachia mimi, hawakuachia wewe, hawakuachia kanisa lolote, waliwaachia mitume, na wao wakafundisha habari ya Yesu ikaandikwa. That's the New Testament. Ndugu yangu, dada yangu, katika wakati wa masomo, soma Biblia ujiamulie.
Amen.
Wacha kufuata mambo ya watu. Hakuna mahali watakusaidia, hakuna kanisa itasaidia mtu. Wacha nianze na yangu. Kama unafikiri unakuja kanisa yangu ndio utasaidika, hakuna. Mungu angalii kanisa, Mungu anaangalia neno lake.
Amen. Amen.
Angalia kile neno, kama imesema wanawake wasihubiri, wewe unasema hapana.
Siko hivyo kwa jela. Mtu akishaenda kwa jela unatii amri, usipotii amri watakupiga. Sasa pia katika Ukristo tuna amri yetu ambayo ni Biblia. Fanya yote ambayo imeandikwa. Mnasikia? Mimi naondoka, pengine tusikutana tena. Naomi amenileta hapa. Na hiyo maneno machache, enda Mungu akusaidie. Kwa sababu hivi karibuni, sio mbali, Kristo anakuja. Dalili imeonyesha Wakristo wa uongo wamejaa kila mahali. Ama hamuoni? Mkristo wa uongo ni nani? Si bora apite neno moja, neno moja tu. Akiweka wanawake wao wahubiri, anakuwa mpinga Kristo. Asipogombanisha watoto wetu saa hii watoto, hata nashangaa watoto saa hii wakifunga shule ni malongi tu. Sisi ni Wabukusu mpaka tuseme mambo yetu. Huyo mtoto akivaa longi kama ingekuwa zamani ungepata ng'ombe kwake. Utapata ng'ombe. Msichana asipokaa mzuri hataoleka. Unaona baba mlango umelia ya kwamba tunakutana kwa harusi, nini kwa matanga, tunataka hata siku moja tukutane kwa nini? Harusi inafanyikiwanga mtoto ambaye amekaa vizuri. Siku hizi wewe ona kile natendeka ndugu yangu. Harusi inafanywa na mtoto yuko kwa tumbo. Mimi naambiwa shida ile iko. Unafanya harusi na msichana ile amejuana na wanaume. Hiyo si harusi. Hiyo ni uchawi. Msichana wa harusi kwa Wabukusu zamani, mtoto alikuwa anaangaliwa kama hajaharibika. Nyanya yake ana haki ya kusema nipe yangu. Lakini kama ameenda chwele na kuharibika chwele, chwele imetumalizia watu, hata huko juu wametoka juu yote wamepitia chwele. Si hapa sio chwele, si tunaongelea mambo ya huko. Bwana wetu asifiwe sana. Wacha niwawache, Mungu atatuandalia wakati mwingine. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi nataka nisema turudi kwa imani ya zamani. Muulize wa mama wazee, wa baba wazee, ilikuwa namna gani? Pentecost ilipokuja ilikuwa namna gani? Muwaulize, watawaambia. Saa hizi nimewaambia vile walikuwa wanaimba. Bwana wetu asifiwe sana. Niwekee hiyo wimbo tumalize na msikize, inasema imani yetu lazima irudi kwa imani ya nini? Ya mababa zetu. Sekuja busa noruma walio Mbukusu, lazima ufuate mila ya nini? Wabukusu. Noruma walio Mkristo, lazima utapata mila ya nini? Kitu cha kwanza Wakristo wamesema wanawake wavaa nguo ya kuficha nini? Si ya kushika, si ya kuonesha nyama. Hapana. Hao wapasta wenye wananyamazia mpaka wanafanya usharati na watoto wetu. Hawezi kuwa bure. Kwa mbona uongei? Unasema haleluya na macho yanaangalia, haleluya na macho yanaangalia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini yeye hasemi ndugu yangu? Kwa nini hawezi kusema? Na imeandikwa kwa Biblia kwamba pasta lazima aone nini? Kanisa. Kama huyo mtoto hataki kuvaa vizuri, watoke kwa kanisa aende. Bwana wetu asifiwe sana. Weka tumalize tu, mimi niko na safari, niko naenda Migori sasa hivi. Kesho nitakuwa kanisani Migori. Mungu atanijalia. Mtaniombea niende vizuri. Alafu fanyeni mpango nikuje niongee hapa. Naitwaje Misri? Mnafanya tu hata mnaweza nunua mbuzi. Tukuje tukulie kwa hii kiwanja. Tuongee tena. Bwana wetu asifiwe sana. Haya, kwaya amka tunamaliza. Glory, glory, glory. Imani yetu lazima irudie. Nilikuwa naomba kikapu ya sadaka ikuja hapa, nataka tuharakishe mambo haya. Wakati wimbo inaendelea, tutoa sadaka kwa ajili ya huyu mama. Hakuna pesa mimi naenda naye. Nyumba ya matanga tunasaidia, hapana kutoa. Leta kikapu hapa, leta kikapu tafadhali. Glory, glory. Hallelujah. Imani yetu lazima irudi kwa mababa zetu.
Wa mama, tutolee hao watoto kitu kidogo ambayo umekuja naye usirudi naye, tutolee watoto. Kaza mwendo, ninakaza mwendo niweze kufika. Nilikuwa nasema kuna mchungaji wa hapa chini mwenye aliongea, kama utataka kunipata unaweza kuja kwake. Kaza mwendo, kaza mwendo, nikawaone waliotangulia. Mai bolera baba na bano maambia hiyo watoto hawajui, maambia hawa. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Haya, wacha tutoe sadaka jamani, tunafunga. Usiende na kitu ambayo ulikuwa umeletea hawa. Asante mai bolera babana walikuchwa hapa sio kwetu, ila ni makao yetu. Glory. Tarudi nyumbani, tutarudi nyumbani. Hallelujah. Oh, hallelujah. Glory. Hallelujah. Namba yangu ukitaka kuuliza maswali unaweza kuwaitia, ama mkanitafuta Chwele, unanijua Chwele, sema nataka nizungumze na Pastor Chemaswet. Hallelujah. Hallelujah. Tusaidie, tusaidie hawa ambao wamepoteza. Hallelujah. Nakaza mwendo, nakaza mwendo. Hallelujah. Halo ndugu yangu, mambo ni sawa? Ba, oh. Wewe ya baba. Asante. Sasa. Glory. Glory. Jamani, kama una kitu tuachie hawa. Hakuna kitu mimi naenda nayo. Glory. Hallelujah. Oh, oh. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wazi. Oh, kuhusu wateule. Imani. Imani yetu lazima irudi. Baba zetu wale mitume. Hallelujah. 4 5 6 Wazi kuhusu wateule. Imani yetu itarudishwa kwa baba zetu wale mitume. Hawa ndio mababa zetu. Nenda, nenda. Hallelujah. Nenda, nenda. Nenda. Waone waliotangulia. Amen. Wacha tumalize, wacha tumalize. Hallelujah. Tukaze mwendo msichana wetu. Hallelujah.
Elele nifike nikawaone waliotangulia. Haleluya. Wacha tuombe. Tunataka tuombe. Tunataka tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asanti kwa jioni ya leo. Umenena na watu wako kwa upendo. Najua wote walio watoto wako wewe wakemea na wanakurudia. Najua hawa hawajakasirika kwa mambo ambayo ulisema kwa sababu yako katika neno lako. Najua wataenda na wataenda kujifunza. Saidia watu wetu, hawa ni wajomba wangu. Baba Mungu wasaidie. Nakumbuka wakati ulipokuwa duniani ukaambia mitume watembee tu kwa nyumba ya Israeli, wasiende katika kabila nyingine. Kwa hivyo hata mimi ninapokuja hapa kwa wajomba yangu na watamania nao wapate kile ambacho umenipa. Baba ni asante, fungua macho yao na uwasaidie. Watakapotoka hapo wakirudi manyumbani, uwalinde barabarani, wasipatwe na jambo lolote, wacha waende salama, wajue harusi ya Naomi imetupa usalama. Asante Baba kwa kusikia mtumishi wako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Mbarikiwe sana. Mnafurahia maneno ya Mungu? Mimi nitakuja kwa ujomba tena. Bwana wetu asifiwe sana. Nimesema unanitafuta kwa YouTube, unaandika Pastor Stephen CHEMASUET. Utacheka na mke wako kutoka saa hii mpaka asubuhi. Na mtazaa watoto wenye baraka peke yake. Mungu awabariki sana. Asante ndugu yangu.
Amen. Mungu awabariki. Acha basi tuketi, maana bado tulikuwa na kitengo cha muhimu sana. Lakini si mmebarikiwa? Amina. Hata mimi nimebarikiwa. Nasema tu mchungaji ona alikuwa anasafiri kwa ajili ya kwenda kule Nyanza, na akasema ya kwamba angependa akuja anene na watu wa Misri kwanza. Kwa hivyo tunaomba tu, acha Mungu akubariki ndugu mchungaji, utakapokuwa unasafiri kwa ajili kwenda huko kwa Wajaluo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Kwa hivyo ningependa tu tukaweze kutulia kidogo, maana tulikuwa tumeruka kitengo ya muhimu sana, na pia ni manufaa wakubwa wetu kuwa hapa ndio waweze kusikia shida ya watoto wetu, ndio wakaende kuwasaidia. Kwa hivyo tumefika kwenye.